Kawaambie, anarudi anawaambia, ami yangu ni Musa, babangu ni Harun, na vile vile mume wangu ni Muhammad ibn Abdullah. Maneno hayo anayosema, lakini maneno ya wivu. Bibi Zainab binti Jahsh ni katika wake wa Mtume, alikuwa anamiliki ngamia wengi. Mwaka wa mwisho wa hija ya mwisho ya Bwana Mtume, ngamia wa Safia alikataa kutembea, akapiga magoti akagoma kabisa. Akamwambia Zainab, mpe dadako ngamia mmoja. Na ya Rasulullah, ni mwazime Yahudi wako ngamia wangu? Sifanyi. Yanatokea, lakini yalikuwa yanajulikana haya yanatokea kwa sababu ya nini? Ya wivu. We hata hajaoa mtu unasema watumwa wakaoe watumwa wenzao, wala si wewe mke mwenza. Tukasema labda kauli ile kaisema kwa sababu ya uke wenza. Unasema wewe Muislamu, kitu kama hicho kwa kweli ni kitu kibaya katika jamii, kinapelekea watu kukatana mapande. Bibi Zainab akakataa kutoangamia, Mtume akamtia adabu kwa kutomsemesha. Wameenda Makka mpaka wamerudi, na hakupewa siku ya zamu hata moja kwa kauli aliyoisema kwa mke mwenzake, na Mtume akiwa pa adabu. Wasirudie maneno kama hayo kuyasema. Hakuna tafrika baina al-ibad. Bibi Safia alikuwa mfupi. Bibi Aisha na Bibi Hafsa siku moja wakasema maneno, wasema tunamuona mfupi mfupi kweli kweli. Mtume akasema laqad qulti kalimatan law ulqiyat fil bahri lataghayyara ma'ul bahr, mmesema neno lau lingetupwa baharini lingebadilisha maji ya bahari kwa ubaya wake. Kwamba msiyaseme maneno haya ya kubaguana baguana, mfupi, mrefu, mwekundu, mweusi, mwembamba, mnene. Mwacheni na unene wake, msimseme seme. Mwacheni na ufupi wake na weusi wake na weupe wake. Hivi vitu vyote Mungu ameviumba kuonyesha yeye ufundi wake wa kuumba. Ndo zikaja aya mfano hizo katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadharau watu, kuwadharau watu wengine. Qaum ni wanaume, rijal. Wasidharau, wasiwafanyie maskhara, wani wasiwafanyie idhilali ya kuwashusha thamani yao wenzao kwa kujiona wao. Asa an yakunu, huenda wenye kudharauliwa wakawa khairan minhum, wao ni bora kuliko hao wenye kudharau. Sababu Mungu amemuumba mwanadamu kila kitu kimekamilika, na hakuna mwanadamu ambaye amepunguziwa. Kama 100% inapatikana ya vitu alivyokupa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu yoyote, basi mwanamke anavyo, mwanamume anavyo, mtumwa anavyo, muungwana anavyo. Na ukitanabahi, ukituliza akili yako, wewe tajiri uliyemdharau yule maskini, kama utatumia akili yako tu kidogo, utakuta katika maumbile ya yule maskini kuna vitu ambavyo wewe unavikosa, wewe tajiri. Kuna mambo ambayo wewe unayakosa, kuna tabia ambazo wewe unazikosa. Kwa wewe unayemdharau yule unayemdharau, kama utafanya observation, kuna vitu ambavyo yani Mungu amejalia kile huku ukupata umepata hiki, hiki ukupata umepata kile, kile ukipata umepata hiki, hiki kinakamilisha hiki, hiki kinakamilisha hiki, hiki na hivi hivi katika kuumba kwake. Huko Europe kuna mambo, huko Afrika hakuna. Na hapa Afrika kuna vitu kule wanasema sisi tuko peponi, wenyewe hatujui. Huko Arabuni kuna vitu hapa hatuna sisi. Petroli inapita kama bahari. Lakini huku Tanzania ukienda kuna mawe karima, nchi tajiri imetajirika. Nenda huko Zambia, Zaire na wapi, kumejaa madini na vitu vya thamani kiasi kwamba wote wote wanahakikisha farriq tasid, farriq tasud, divide and rule, wapiganishe upate kuiba mali zao. Hakusimami, watu wanauana tu.
Wanafikiria kwamba ni vita kwa sababu ya mali zao. Nyinyi mkipigana, wao wanafurahia kuchukua kheri zenu, mali zenu. Sababu Mungu amekupeni. Kama nyinyi hamtambui, kuna baadhi ya vitu Mungu anaweka balance katika kila kitu. Wala Mungu hajamdhalilisha huyu kwa sababu amemuumba mweusi na yule amempenda kwa sababu la. Mungu amempa kila mmoja anachostahili kupewa. Na kila mmoja akijitizama atakuta yeye ana mambo ambayo mwenzake hakupewa. Sasa hivi ni kawaida. Unaposikia watu Kongo wanauana, wanapigana, kuna vita kila kukicha kwa sababu ya kheri zake. Wanasema hii nchi moja tu ya Kongo ingeweza kulisha Afrika nzima kwa utajiri wake. Leo yenyewe haijiwezi. Haijiwezi. Kwa sababu nini? Watu wanasherehekea kupigana kwenu. Ni sawa sana na nasema ule mwenye kusema akasema masaibu nasi inda qaumin masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine ni faida. Wewe unapokwenda kwa mchimba makaburi ukamwambia nichimbie kaburi langu, ukalipa 40,000, akawa na hesabu kwa siku, akienda watatu, je, leo yangezidi makaburi mawili tu, ningehesabu 200,000 hapa. Anatamani yaongezeke mangapi? Mawili. Hajui kama kutamani yaongezeke mawili ni kufa babangu mimi au mke wangu inaniuma, au mtoto wako wewe. Yeye anajuaje? Yeye anahesabu hela tu. Leo kazi nzuri kweli kweli. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu kwa watu wengine ni harusi, wanasherehekea. Sasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuambia wasije watu wakaona eti kwa sababu ya elimu niliyempa akawadharau wajinga waliokuwa hawakusoma, au kwa sababu ya mali niliyompa akawadharau maskini kwa sababu hawana, au uzuri wa sura yake niliyompa akawa anawafanyia wengine maskhara, anasema angalia masikio yake, angalia pua yake, angalia mijino yake, angalia midomo yake, angalia miguu yake, angalia alivyokuwa, akaona kana kwamba yeye ndo bora kuliko mwingine. Abadan, abadan. Thabit ibn Qais pamoja na Hisham, Harith ibn Hisham na Abu Sufyan, watu watatu, Thabit ibn Qais, Harith ibn Hisham, Abu Sufyan. Mtume anaingia Makka pale, wao walikuwa wanatizama kwa mbali katika majabali. Thabit akasema radhiyallahu an abi, Mungu ameshampenda baba yangu. Kwa nini? Mata walam yashhad hadha almashhad, babangu amekufa hakuwahi kuona mambo ya aibu kama haya. Yepi? Kwa sababu Mtume alipoingia pale kwenye Alkaaba alimwambia Bilal, Bilal panda juu ya Alkaaba toa adhan. Bilal akasimama akatoa adhan juu ya Alkaaba. Bilal alikuwa mtu mweusi sana, na Jaziratul Arabia walikuwa watu wengine wakifadhilishana kwa makabila na tabaka tabaka zao. Bilal anaadhini, Thabit anasema bora babangu alivyokufa asishuhudie kuona mtumwa yule juu ya nyumba yetu hii Mungu hii Alkaaba anaadhini pale, kwa nini asipande mtu mwingine? Hisham yeye akatamka akasema, ama wajada Muhammadun man yuadhinu siwa hadha alghurab alaswad, hajapata Muhammad mtu wa kuadhini isipokuwa kunguru mweusi huyu. Ye katamka wazi wazi. Mwingine watatu Abu Sufyan. Abu Sufyan anasema mimi naweza nikasema, lakini naogopa nikisema Mungu atamwambia mtume wake, ataambiwa sasa hivi nimesema nini, nyie semeni. Alafu wanajua kama haya mambo yao wanayoyasema Muhammad anaambiwa, kwa nini hamumuamini? Anasema mimi nataka niseme, lakini naogopa nikisema tu atapewa habari. Abu Lahab ilikuwaje? Abu Lahab watoto wake wawili Utba na Utaiba walioa watoto wa mtume wawili, Umm Kulsum na Ruqayya. Wote watoto wao wawili wakaolewa na watoto wawili Abu Lahab. Siku miongoni mwa siku mtume alipotangaza dini akamwambia, rudini kwa wazazi, kwa baba yenu, baba yenu ametangaza dini mpya, hatukutakeni tena na kudhalilisha na kutukana. Mtume akawapokea binti zake, wakapita wakawa wanamtukana mtume. Mtume sala sallam akawaapiza akasema, sallatallahu alaika kalban min kilabi, Mungu atakuletea mbwa katika mbwa wake, watakuja kukutafuna wewe. Abu Lahab akasikia habari hii. Siku moja wako katika ardhi fulani wanasafiri, Abu Lahab akawaambia watu, mkifika usiku mahala fulani, mkitandika vitandiko vyenu kwa ajili ya kulala, Watoto wangu muwaeke katikati yenu, msije mkawaacha peke yao. Fa ana akhsha da'wata Muhammad, naogopa ile dua ya Muhammad ile isije ikawapata. Ina maana anajua kwamba dua yake itaitikiwa na Allah. Kwa hiyo asije mtu akaghafilika na amri hiyo. Watu wakaitikia. Usiku ulipofika wakatandika matandiko yao pembeni, wale vijana wakaekwa katikati. Usiku amekuja mnyama, kama anajua damu zao, akitizama akitizama akitizama, mnyama anaangalia, aona mbona wale wako katikati, ina maana wale ndo waheshimiwa wao na nyama zao ndo zitakuwa tamu kuliko wote. Hawa siwataki, hawa siwataki. Kenda kawachukua wale wale, kamchukua yule yule aliyokuwa ameapizwa na Mtume, kavunja shingo, kaanza kutafuna kidogo kidogo. Watu wanaamka, wanafuata hapa, wanaona kidole pale, wanaona kichwa pale, wanaona jino pale, wanaona ameshatafunwa. Dua ya Mtume hiyo. Abu Sufyan anasema akhsha an aqula kalimatan fayukhbira rabbu Muhammadin Muhammada, mimi naogopa sisemi kitu. Lakini walikuwa na dalili hizo zote za kubagua, walikuwa wanazisema, wanasema kunguru mweusi, wakimfananisha Bilal kwa weusi wake kama kunguru. Lakini hao makunguru walimwamini Mtume Muhammad na wakapata cheo. Bilal aliitwa muadhinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Subiri, usiwafukuze. Walimwambia kama unataka tusilimu sisi mabwana wakubwa Kikuraishi, wafukuze akina Bilal, kina Ammar, kina Abu Huraira, kina nani Suhaib Ibn Sina, wote hao wafukuze, wafukuze, tutakuja sisi. Vipi tuje tusali pamoja na watumwa? Sala hapa unasali, pembeni yuko mtumwa ambaye wewe anakutumikia, eti mnasali pamoja nyote rakaa nne. Haiwezekani. Wafukuze hao, wafukuze. Mtume akamwambia subiri, wafukuze. Yuriduna wajhahu, wanataka radhi za Mwenyezi Mungu. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Hiyo ndo hali ilivyo. Basi msiwe ni wenye kuwanyanyasa na kuwadharau watu kwa sababu ya misingi ya kipato au rangi au elimu au chochote katika neema za Mungu ambazo Mungu amekupeni. Huenda wadharauliwa wakawa bora kuliko wenye kudharau. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wasiwadharau baadhi ya wanawake kuwadharau wengine. Asa an yakunna khairan minhun, huenda wanawake wadharauliwa wao ndo wakabora kuliko wale wenye kudharau. Wala talmizu anfusakum, wala msitiane aibu nafsi zenu. Vipi mtu anaitia aibu nafsi yake? Maana unapomtia aibu ndugu yako unajitia aibu wewe, sababu hawa ni ndugu zenu, ni ndugu zako. Kimetumika kilma cha ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Hata katika kuchinjana kwa kisasi Mwenyezi Mungu anasemaje? Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, neno dugu halikuachwa hata katika kuchukua visasi. Yule atakayesamehewa na ndugu yake, umemuulia mtu wake alafu bado Mungu anasema ni ndugu yako huyo. Atakaye kusamehe ndugu yako basi fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Akakusamehe akasema ameridhika na dia au kafara, basi fuatisha kulipa vizuri na wewe kudai kwa ihsani na kwa vizuri, kwa sababu bado mtakuwa ni ndugu. Yanapita tu mambo, mnakwaruzana, lakini udugu uko pale pale. Hiyo msitiane aibu wenyewe kwa wenyewe. Wala nabazu bil alqab, wala msitane kwa maana ya laqab mbaya mbaya ambazo mnakia. Analewa zamani atubu, simuite bado watu bado walevi kwa sababu nani walikuwa nalewa. Watu wanaitwa wanaisani bila bwana msio ni ya ujalia bismul iman mbaba majina ya istiqbal ya mtu kunakuwa katika iman wa malam faula zalim asiacha hiyo, hao ndio watakuwa walimu wa dhulumu nafsi. Akiza tena Allah, ayuha alladhina amanu, enyi mlio yani bira min adh-dhanni, jiepeni sana na dhania mbaya nzuri, mbaya ndio takiwa. Dhunnu bil mu'minina, tumesema wadhanieni waumini khair, usimdhani ubaya.
Sayyida Aisha alitumiwa kwamba amezini na Safwan ibn Mu'attal. Ule sema ya Rasulullah, Umar anamwambia Rasulullah, nani aliyewezesha Aisha? Anasema Allah. Sasa mtu akifikiria kama amekufanyia cheating wewe, Mungu amekufanyia nyifu, maana upate mwanamke ambaye hana adabu, hajatulia, inaelekea zikashuka hizo aya. Neni mazuri, lakini watu walisema maneno yani, na sahaba wakasema miongoni Hassan bin Thabit na wengine, Mistah Himna binti Jahsh na wengineo, wakawa sari maneno hayo yakaenea kama wimbi bahari. Abu Salama na Ummu Salama wakatoa mfano mzuri. Abu Salama, Abu Ayyub wake wanaambizana, vipi ingelikuwa wewe unaweza ukafanya hivyo mke wangu? Anasema mimi siwezi kufanya. Na wewe mume wangu na wewe ungefanya? Anasema mimi siwezi kufanya. Basi mke wangu Aisha ni bora kuliko wewe, kama wewe huwezi, yeye ndo kumi. Na wewe mume wangu mtume ni bora kuliko wewe, kama wewe huwezi ndo mara 10 zaidi. Basi dhana, wadhanieni watu mazuri, sio kudhania vibaya. Kwa hiyo ijtanibu kathira min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni la tajassasu, wala msifanyeni uchunguzi, yani msifanyiane tajassus. Tajassus ni tatabu'ul aurat, ni kufuatilia aibu ya watu, ni mambo ya watu. Na jambo hili lizungumza, usiwe na mpaka wa kulizungumza. Katika visiwa vyetu hivi mtu anaacha zake zote, afuatilia mtu tu anafanya kitu gani. Mimi ninashangaa baadhi ya wanaume anaweza akamkuta mwanamume mwenzake, nasikia yule dadako kaachwa, kuhusu nini? Unataka kuoe wewe? Sasa vitu hivi vinavyozungumza vimehusu nini? Dada kaachwa, imekuwaje wewe unataka kujua? Imehusu nini mambo kama hayo? Mtu afuatilia mambo ya dada, umekuwa na wewe dada, wacha na mambo yao. Wala tajassasu, msifanye ujasusi. Tatabu aurat, kufuatilia aibu za watu. Hujatosheka na aibu zako wewe. Mungu ni sattar. Kuna watu wanafanya maasi, Mungu anawastiri. Na jina la Sattar halina kinyume chake. Wewe uka katika sifa za Mungu majina, kuna majina yote ya Mungu mengi linalokabiliana. Naam, jina linalokabiliana, mfano Rahim, kule shadid, mpole, utakuta kule kuna mkali. Mu'ti, mwenye kutoa, kule almani, mwenye kuzuia. Basit, mwenye kukunjua. Khafid, Rafi, khafid. Majina ya Mwenyezi Mungu yana mukabala. Lakini as-sattar hakuna al-faddah. Mwenyezi Mungu mwenye kusitiri, hakuna na mwenye kufedhehesha, hakuna. Mungu anakusitiri kwa sababu anastiri waja wake. Sisi Mungu ametustiri kiasi gani? Ingelikuwa kila mtenda dhambi kuna kuwa na alama katika kipaji chake cha uso, ingekuwaje? Ukitenda dhambi tu inakuja alama, bwana huyu mlevi. Au ingelikuwa dhambi tunazozitenda kuna harufu fulani inatoka katika mili yetu, ukisikia harufu hiyo tu unajua mtu fulani ni asi. Lakini kuna watu wana makontena ya maasi na madhambi, lakini wamestirika. Nani aliyewastiri? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe uje ufuatilie aibu zao, Allah hataki. Mwenyezi Mungu anasema watu wote wanasamehewa madhambi yao illa almujahirin, kullu nnasi muafa, Wote wote Mungu anawasamehe dhambi zao wakitubu, isipokuwa wale wenye kufanya mambo yao dhahir shair. Ni wepi hao? Mtume anasema mwenye kufanya mambo usiku, siku ya pili akenda akayaeleza kwa watu wengine. Haya mambo ni mengi. Anafanya mambo alafu hatosheki kufanya yeye, ana rafiki zake kijiweni, anakwenda kumwambia bwana, jana mambo yalikuwa hivi na vile. Mwanamke yule bwana hivi na vile, hivi na vile. Watu wote wanamjua. Au sio kusema tu. Leo ndugu zangu, kuna mambo machafu, watu wana hizi simu zao wanategeshea, wanafanya maovu na machafu, alafu wanachukua moving camera, anaandaa picha maalum, alafu anawarushia watu wengine. Imefika hadi hiyo kwamba nioneni au muoneni fulani. Kweli wewe unakuwa mtu wa kustahiki kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawaonyesha umma na watu wote, angalieni fulani anavyofanya machafu, muangalieni fulani anavyofanyiwa machafu. Na wewe unazo katika simu yako, na wewe unampasia mwenzako kwamba mimi bwana napenda kheri sana, sitaki kheri hii ibakie kwangu, tuchukua na wewe, na yule mwingine chukua, na mwingine chukua, na mwingine chukua. Mitaani kote imeenea na watu wanazo mpaka humu sasa hivi hapa tukisema bwana kaa hapo mmoja pekua simu hizi za watu, usiogope, hatupekui, tunasema tu. Utakuta hayo mambo ni kweli watu wanayo, wanatamata, wanaenjoy, unafurahi wewe, unafurahia machafu. Mwenyezi Mungu anasema, anasemaje Mwenyezi Mungu katika Qur'an? Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim, wale ambao wanapenda yaenee machafu kwa waumini wana adhabu kali. Ina maana ukiwa nazo wewe unapenda. Wale wanaopenda machafu yaenee kwa waumini wana adhabu kali. Hawa wanapenda, sikwambii wanaofanya, wanaopenda tu kwamba una enjoy, unasema niletee bwana ile CD fulani na fulani na fulani, niletee, una enjoy na wewe unaisukuma kwa watu wengine, unaipeleka kwa watu wengine. Mwambie mtu usinitumie vitu hivyo. Pofuka macho yako peke yako, angalia mwenyewe vitu hivyo. Ndio maana leo imekuwa tabu, hata qul huwallah kuhifadhiwa haihifadhiwi mtu, tabu wiki nzima anang'ang'ana kuhifadhi qul huwallah, haingii. Itaingiaje memory card yako umesha distract na mambo kama hayo machafu? Uovu vijana, mtu anasema mimi akili haifanyi kazi. Itafanyaje kazi? Wewe umeinamia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila aina ya machafu yote unayo kwenye simu yako. Basi zile aurati za watu usizifuatilie, usifuatilie aibu za watu, tosheka na aibu zako. Imam Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanaka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awrat walinnasi alsunu wa aynuka in abdat ilayka masawi'aha fasunha wa qul ya aynu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu. Ukitaka kuishi vizuri na watu, idha aradta an tahya salima min al-adha, umesalimika, hadhuka mawfurun wa irdhuka sayyinun, lisanak, huu ulimi wako, la tadhkur bihi aurata mri, usimtukane mtu, usitaje aibu za watu. Fakulluka aurat, kwa sababu ukitaja aibu za watu wewe mzima ni aibu, wewe wote kuanzia ukucha mpaka unywele mwanadamu ni aibu. Sasa unataka watu wageukie aibu zako? Taja zako tu. Unaweza ukazitangaza aibu zako kwa watu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za watu taja za kwako. Ina maana wewe hujawahi kumkosea Mungu hata siku moja, hujawahi kuasi, hujawahi kufanya machafu yoyote. Vipi unaweza ukasimama ukaanza kutaja taja aibu za watu wengine? Za kwako. Kulluka aurat linnasi alsunu, na watu wana ndimi za kusema. Wa ainuka, na macho yako, in abdat ilaika masawi, akikuonyesha aibu za watu, fasunha, yazuie macho yako. Waqul, yaambie, ya ainu, e jicho, linnasi ayunu, na watu pia wanayo macho, usifikiri wewe peke yako tu upo, na watu wana macho mengine wanakuona. Waashir bima'ruf, kana watu kwa vizuri. Wasameh man i'tada, msamehe anayekufanyia uadui. Wafariq, farikiana na watu, walakin billati hiya ahsanu, lakini kwa njia nzuri. Kwa hiyo msidhaniane mabaya wala msichunguzane. Usichunguze siku zote. Huyu namuona amebeba chupa ile kubwa kiasi Ina nini mule ndani? Hiyo ndio kuchunguza. Unatikia nini? Muna gongo mule, muna nini? Sio kazi yako. Umepewa kazi hiyo wewe? Wama ursilu alaihim hafidhin, wala hamkutumwa kwenda kufanya muraqaba. Mungu ana watu wake wenyewe, kiraman katibina ya'lamuna ma tafal, wanajua. Na wewe umechukua kazi yao, unataka kujua kila kitu. Naam. Na vile vile tizama vizuri Mwenyezi Mungu hili jambo. Hata wakati wa ukhalifa Saidna Umar alimpata bwana mmoja katika thabila la Thaqafi, mlevi, analewa usiku. Kawaida yake anatembelea watu, akasikia sauti za walevi ndani ya nyumba, akajua nikigonga mlango atakimbia, sababu pombe ni haramu na watanijua. Kwa hiyo akaparamia ukuta, akashtukizia yuko mbele yao. Bwana yule na rafiki zake akawa hawana la kusema, red handed, glasi ziko mikononi mwao, wanalewa. Akamwambia, mnalewa? Yule Thaqafi akasema, mimi nimefahamu kwamba nimekosa mimi na wenzangu, lakini kama sisi tumekosea kosa moja, wewe utakuwa na makosa matatu. Makosa gani? Akamwambia, kwanza wewe umeingia kwa ukutani, umeparamia, na Mungu anasema ingieni majumba katika milango yake, waatul buyuta min abwabiha. Sasa mlango gani umepitia Umar wewe? Alafu ulipoingia hapa hujatusalimia, na wewe ni Muislamu na sisi japo tunalewa, lakini sisi ni Waislamu wenzako, ungetupa salamu. Alafu wewe umetufanyia sisi tajassus, umetuchunguza. Man alladhi akhbaraka annana nashrab awahyun ba'da Muhammad? Umepata wahi wewe kama Muhammad kwamba tunalewa? Nani alikwambia tunalewa? Si umetuchunguza mpaka ukajua tuko hapa? Umejuaje? Omar anasema ni kweli, tumelewa kweli, lakini tumekosea kweli. Hatusemi kama hatuna dhambi, lakini na wewe unayo madhambi yako. Tajassus, tajassus, tajassus. Hata kama watu unajua wanafanya machafu, kuwafanyia tajassus. Ukiona jambo baya ni juu yako kuwaelekeza watu na kuwakanya. Ukiona akhlaq zisizokuwa nzuri kwa watu ni juu yako kuwaelekeza na kuwapa alternative kama Muislamu, kuamrisha mema na kukataza maovu, sio kuwachunguza, sio kufuatilia aibu zao na kuwakashifu, wala sio kuwasengenya. Maana aya hizi zimezungumzia watu unaoishi nao na watu waliokuwa mbali nawe. Wale unaoishi nao, la yaskhar qaumun min qaumin, usiwadharau. Huenda wenye kuwadharau wakawa si bora, wale wenye kudharauliwa wakawa bora. Ama walio mbali, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msiwasengenye wenzenu, maadamu wenyewe hawapo, mkawa mnazungumza habari zao, wenyewe wakizisikia wanaona vibaya. Hizi zote ni taalimu za Kiislamu, huwezi kuzipata isipokuwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kama ingekuwa jamii inaishi Kiislamu, haya makelele, zogo, tafrani, iziki na vitu kama hivi vinavyotokea katika mitaa yetu wala visingekuwepo, visingekuwepo kabisa. Lakini watu wanaishi biduni alislam, wanaishi maisha wanayoishi wao, alislam fi jiha wa fi jihatin ukhra, Uislamu uko kule na wao wako kwengine. Uislamu bwana sio Uislamu wa mtu asitosheke sema bwana mi maadamu namsalia Mungu wangu nikitukana watu mitaani, nikiiba, nikizini, nikifanyaje. La, Uislamu ni salama kwa watu wote. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kwa hiyo mtu apate kufahamu kwamba kubaguana kitabaka, kinasaba, kikabila ni vitu ambavyo Mtume amevikataa, na amenena Mtume katika hadithi akasema kuna mambo manne watu wangu hawatoyaacha, nayo ni mambo ya kijahilia: alfakhru fil ahsab wat-ta'nu fil ansab walistisqa'u bin nujum wan-niyahatu 'ala almayyit. Kujifakhirisha kwa tabia, kujifakhirisha kwa kabila, kuumbuana kwa nasaba, kuomba mizimu au nyota, kuomba mvua, kuomboleza maiti wakati wa kufa. Mtu amekufa akaomboleza mpaka akasema maneno mabaya. Haya mambo Mtume anasema ni katika ujahilia. Mtu kujifakhirisha na kabila yake sio kitu cha Kiislamu. Mtume alikuwa na watu wake, makabila matukufu, lakini angalia Uislamu walivyoukataa ilikuwaje? La amruka mal insanu illa ibnu dinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab Laqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Abu Lahabi ni mmoja katika watu wenye kabila tukufu sana, kwa sababu Abu Lahab ni anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nazar ibn Muad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Angalia nasaba yake Abu Lahab. Lakini unasoma Suratul Lahab siku zote, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Imemfaa nini kabila yake, ukoo wake? Yeye na mtume nasaba moja, ni ami wa Mtume Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, yeye ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, yeye na Abdullah babake mtume ndugu. Lakini haikumfalia kitu kwa sababu hakuwa na iman, alikuwa kafiri, hakuwa na tauhid. Bilal ibn Rabah, akina Salman al-Farisi, Suhaib ar-Rumi wakawa bora kuliko. Na Mwenyezi Mungu akalizungumza ili katika Suratul Hujurat akasema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kwa baba mmoja na mama mmoja, Adam na Hawa. Tumekuumbeni kutokana kwa baba na mama. Waja'alnakum shu'uban, tumekujalieni mataifa, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Sio dalili ya ubora, litaarafu, mpate kujuana, mtumie vizuri rasilimali zenu. Wenye petroli mtumie vizuri petroli zenu, mkiziacha zikiibiwa na watu wengine shauri yenu. Wenye madini na mali na vito na mito na miti na nini, kila watu Mungu amewapa. Litaarafu inna akramakum, lakini mbora wenu inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, ni yule mcha Mungu, si chochote kingine kinachomfanya mtu akawa mbora. Haya maneno yako wazi, na maneno aloondokea nayo Mtume katika hija ya mwisho, akasimama pale walipokuwa wakisimama Waarabu mabedui wakajifakharisha, kana abi fulan yut'imu at-ta'am yusqi al-hajij yaf'alu kadha, akiwasifu wazee wake. Pale pale Mtume akaambiwa na Mwenyezi Mungu, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, kama mlivyokuwa mkitaja wazazi wenu, hapa mtajeni Mungu. Kisha Mtume akatoa khutba akasemaje? La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Hakuna ubora wa mweusi juu ya mweupe au mweupe juu ya mweusi au mwekundu kwa aliyekuwa mweupe isipokuwa kwa ucha Mungu. Nyote mmetokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Vipi tena zije fikra mtu amwite mwenzake mtumwa au mtu amwite nani? Sayyidina Umar akamwita yule kijana akamwambia, anta ibnul akramin, wewe ndo mtoto wa waheshimiwa? Akaambia ndio. Akaambia yule umempiga bakora ngapi? Mmempiga bakora kadha. Akaambia khudhi saut wadrib bihi ibn al-akramin, chukua kiboko mpige mtoto wa waheshimiwa mpaka waheshimiwa wasikie huko Misri. Akapigwa viboko vile, akapigwa viboko. Baadaye kumaliza, Umar akasema haya maneno ambayo ni kama kaida imesajiliwa katika history, utaisoma. Akasema neno gani? Mata sta'badtum an-nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara, kutoka lini mmewafanya watu watumwa wakati Mungu amewaumba kutoka katika matumbo ya mama zao wakiwa huru? Hakuna mtu aliyeomba utumwa wala hakuna mtu aliyopeleka application. Kila mmoja amezaliwa huru. Ndio Omar anasema, kutoka lini mmewafanya watu watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru? Na Uislamu hau encourage utumwa, umediscourage kabisa. Ndio maana unaambia ukifanya kosa hili mwache mtumwa wako huru, kosa mwache mtumwa huru. Na hivyo hivyo ndivyo Uislamu ulivyofanya ikhwana, ni ndugu. Ama kafaa inayozungumzwa katika ndoa, kuna kitu anaita kafaa, ile standard moja kwamba kafaa sio kafaa ya ukabila, kafaa ya iman. Almu'minuna ba'dhuhum ba'dhan akfa'un li ba'd, Waislamu wao kwa wao Yeyote mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kufu ya mwingine. Sisi kama tuzoea, Mwarabu ni lazima aolewe na Mwarabu mwenzake, Muhindi ni lazima muoe Muhindi mwenzake, Mngazija, maana ndo makabila alokuwepo, amoe Mngazija mwenzake, Mswahili au Mbantu au Mnani amoe mwenzake. Ikiwa kinyume chake, inabidi watu wanajiuliza, ilikuwaje huyu Mswahili akaoa yule Muhindi? Hapa hakuna, hapa huyu mshirikina huyu asingeoa hivi, hapa kuna mna. Na mambo kama hayo ukifanya yanakuwa yanashangaza watu. Pale bwana kuna kitu pale. Kwa nini? Kwa sababu sio kawaida. Sio kawaida. Nani alisema si kawaida? Mbona hamshangai mkimwona Mmasai yule alotoga na nini amemuoa mzungu au ameoa mtu mwingine alikuwa sio jinsia yake? Vipi watu wengine wanakuwa haya mambo wala hawayapi aulawia? Waislamu ndo wanayapa, Waislamu ndo wanakatana mapande kama hivyo. Bilal ibn Rabah ameozeshwa dada yake Abdurrahman ibn Auf, milionea wa Kiislamu, wakati yeye ni Muhabeshi, rangi mweusi, Mbantu au mtu yoyote mwingine unayemfikiria. Leo tusikatane mapande. Uislamu wetu ni Uislamu mzuri, Uislamu ambao peke yake unamfanya mtu akaona uungwana katika dini. Mwanamke wa kizungu alisilimu kwa kusikia Wamisri tu, Wamisri wanazungumza yao, anaipenda ile lugha, anasema hii lugha vipi mimi nikija mnabadilisha mnasema Kiingereza, mimi nataka nisikie mnaongea lugha hiyo yenu. Anasema sisi tunabadilisha Kiingereza kwa sababu mtume wetu amesema idha kuntum ithnani fala yata, idha kuntum thalatha fala yatanajja ithnani duna thalith, mkiwa watatu wawili wasiongee lugha, watatu akawa hasikii. Kwa hiyo wewe unakuja hujui Kiarabu, inabidi sisi tubadilishe lugha tuongee Kiingereza unachosikia wewe. Ndio mtume alitufundisha. Mama wa kizungu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Mtume wenu ndo anasema hivi. Manake utakuwa we hujui lugha, tunakusengenya. Umeitikia tu hivi lakini hujui, labda tumkate, tumuue, tumchinje. Basi Uislamu ndivyo ulivyokuwa mzuri hivi. Usiupake matope, wala usitutilie matope dini yetu, wala usituharibie Uislamu wetu. Uislamu ni safi, waliokuwa Waislamu ndio wanaoharibu Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.